Na kule Wajir candidates wote ambao walikuja walikuwa wote ni wa Azimio, wakasema ati Wajir ni Azimio zone, na mimi nikasimama nikatoa pongezi, nikasema ya kwamba Wajir ni Azimio zone, hakuna madoadoa. Sikumaanisha ya kwamba hatutaki kabila ingine kule Wajir. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote ambaye hakunielewa vizuri, ambaye ameona makosa, mimi naambia yeye pole sana, pole sana, pole sana. Sisi hatuwezi kubagua Mkenya yeyote kwa msingi ya kikabila. Ile madoadoa nilitumia kule Wajir ni tofauti sana na ile ya Eldoret. Maanake kule walikuwa wanasema Muhindi harudi kwao kule Punjab, lakini mimi nilisema Wajir hakuna chama ingine. Hapa Kisumu hakuna madoadoa, sio? Kisumu ni Azimio zone, ama sivyo?
Rift Valley limekuwa na urais. Sasa Raila Odinga nakwambia kwamba Jakom Maensani, wakati wako umefika. Lakini Raila Amolo Odinga hawezi kuwa rais ikiwa nyinyi hamjajiandikisha kuwa na kura kwa mkono. Muwe na vitambulisho ndio muweze kupiga kura. Tunaweza kuja hapa tukule sherehe na siku ya debe, baadaye mnalia kwa sababu haukupiga kura, kwa sababu haukuchukua kitambulisho. Kama unampenda Raila na unataka Azimio, na kuomba tafadhali uchukue kura na uchukue pia kitambulisho. Mwisho.
Raila amepigania masharti ya mnyonge. Tafadhali tekeleza, uwaonyeshe wengine inawezekana. Mheshimiwa, ninajua kwamba unamwongelesha rafiki yako rais kwamba wakulima wana shida ya bei ya mbolea. Tafadhali afueni itokee kabla ya msimu wa kupanda kufika. La mwisho kabisa, wiki ijayo uko Uingereza, nakusihi ueleze wazungu kwamba Kenya is ready to work, kwamba under you Kenya will defeat corruption.